Kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili. Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akawaambia ya kwamba tazama, yuko Dothan. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa, wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, Ee Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi wa moto, kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Na walipomteremkia Elisha akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Elisha akamwambia, njia hii siyo na mji huu sio, nifuateni mimi, nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria.
Asante.
Thank you.
Historia ya Biblia
The Bible history
inaonyesha Mungu aliruhusu mamlaka za aina tatu kuongoza watu wake.
reveals three kind of authority that God permitted his people to be led by them.
Mamlaka ya kwanza Mungu aliita makuhani.
The first one were the priests.
Walifanya kazi ya upatanisho kati ya Mungu na wanadamu.
They mediated between God and human beings.
Baadaye Waisraeli wakamwambia Samueli, na sisi tunahitaji tupate mfalme
After some time, the Israelites saw that they needed a king,
na sisi tuwe kama wao.
so that we can be like them.
Mungu akaruhusu wapate mamlaka ya ufalme, mamlaka ya pili.
So God granted their prayers.
Mamlaka ya tatu, Mungu aliwaita manabii
The third, God called the prophets,
ambao Mungu alizungumza nao
whom God spoke to them,
na wao walinena yaliyo ya Mungu.
and they spoke what God instructed them to speak.
Kitabu cha Wafalme wa Pili 6
This book, the second book of Kings 6,
kinamleta mmoja wa nabii ambao Mungu aliwatumia.
brings one of these prophets that God used.
Tumesoma,
We have read.
naomba nifanye summary ndogo.
I'm quickly making a summary of what we have read.
Inaonekana Washamu
It seems that these Syrians,
walikuwa wanapenda sana kufanya vita na wana wa Israeli.
they warred against the Israelites.
Biblia inasema
The Bible says
mfalme alipokuwa akipanga mipango yake ya kuipiga Israeli,
that when the king plotted to invade Israel,
Anasema nitaweka kituo mahali fulani,
That I will put a station somewhere,
alafu nitawapiga Israeli.
and then I'll strike the Israel.
Lakini kisa kinasema
Well, the story tells now the man servant,
mtumishi wa Mungu ambaye ni nabii Elisha,
now this prophet Elisha,
Mungu alimtumia
that God used him
kuweza kusoma njozi na mipango ya Washamu
to read the mission, the parts of these Syrians,
na kuitafsiri kwa mfalme wa Israeli.
and make interpretation to the kings of Israel.
Israeli anapona na hapigwi.
And therefore Israel were healed from that interpretations.
Washamu wanafika eneo ambayo waliweka kama ambushi yao,
So the Assyrians, where they put their stations,
alafu hawampati Israeli.
when they came, they were not finding these Israelites.
Biblia inasema si mara moja
The Bible says it was not once,
wala si mara mbili.
neither twice.
Kitu hiki kikamfadhaisha mfalme wa Shamu.
And therefore this thing perplexed this king of Syria.
Anasema ama kuna mtu anatoa siri zetu ndani.
So he said, maybe there's somebody who takes our secrets from this house, from this kingdom to the other kingdom, to the enemy.
Biblia inasema
So the Bible says, one of his servants said, no, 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 no.
mmoja wa watumishi wake anamwambia hapana, shida haiko kwetu,
The problem lies within ourselves.
ni katika kambi ya pili
The problem is not within ourselves, it is in the other camp.
yuko mtumishi wa Mungu
There is a man servant in the other camp
ambaye anayaona mipango unaoipanga hata ukiwa chumbani kwako.
who sees our plans and what you think, even what you do in your bedroom.
Kwa hiyo usitumie nguvu nyingi kutuumiza sisi,
So don't use much power to destroy us.
tafuta namna ya kwenda kudili na kambi ya pili.
Just look for a way to deal with the other camp, the Israel camp.
Na unajua mfalme ambavyo alikuwa na akili, sijui alichanganyikiwa,
And therefore the king, he was so perplexed,
anasema sasa huyu mtu nitafutieni yuko wapi?
so he said, okay, let us look for this person.
Kisa kinasema huyu mtumishi wake anamwambia usihangaike, yuko Dothan.
The story tells, well, it was told that the man is in Dothan.
Mfalme anaamua kutoa karibu
So the king allowed the horse and chariot to go to Dothan.
jeshi lote kwa ajili ya mtu huyu,
A big horse and chariot to go for one person.
kwa mtu mmoja tu.
For one person.
Unajua mfalme alijua
You know, the king knew
kama nitamtoa nabii kwao,
that if I take this prophet from those Israelites, I'll just strike these Israelites.
hawa watu nitawapiga. Wakati nabii wa Mungu Elisha
So when the prophet of God Elisha,
akiwa na kijana wake Gehazi,
with his servant Gehazi,
Biblia inasema nyakati za asubuhi sana,
the Bible says early in the morning,
Gehazi ametoka nje,
Gehazi rose up going outside,
alafu anakutana na majeshi yamewazunguka.
and they formed great horses and chariots surrounding their place.
Mtumishi wa Mungu kapiga usingizi tu mzuri asubuhi.
And the man servant was just enjoying his sleep that morning.
Gehazi anakuja na spidi,
And so Gehazi quickly ran towards this man of God.
Bwana, Bwana,
Hey, master, master.
uko nje hapafai tena,
I'll ask my master, what is, there is danger outside.
tumezingirwa na majeshi,
We are surrounded by chariots and
tufanyeje?
horses. What can we do?
Swali linakuja kwa Elisha, tufanyeje?
What shall we do?
Mtumishi wa Mungu Elisha
This man of servant Elisha,
akamtazama mtumishi wake Gehazi
he looked to Gehazi, his servant,
na akajua shida ni moja.
and he knew that the challenge, the problem was one.
Akamwambia Mungu, natamani umfungue macho
He told God, God, I beseech you that you open his eyes so that he may see
ili aone wale walio pamoja na sisi
that those who are with us
ni wengi kiasi gani kuliko walio na hao majeshi ya Shamu.
are more than the enemies of camp.
Yaani sio kwamba walio upande wa Elisha na Gehazi ni wengi kuliko majeshi yaliyo nje.
Is it not that those who were with Gehazi and Elisha were men than those who were with Israel? No.
ila wale waliowaongoza wanaowalinda majeshi ya Shamu.
But those who are leading the Syrians' armies.
Vita haikuwa tu ya damu na nyama,
The war was about blood and flesh.
vita ilikuwa ni ya Mungu.
The war was God's.
Wakati fulani katika maisha ya wanadamu,
And sometime in human life,
shida inakuja ni kwenye kuona.
the problem arises in prayers.
Macho yako yanaona tu changamoto ambazo unakutana nazo,
That your eyes just see the challenge, the immediate challenges.
pengine ni kufeli katika biashara,
Maybe failing in your business,
kufeli katika kazi,
failure in your workstation,
wengine hata kupigwa vibuti. Hello.
Methuselah even being rejected.
Unaona kana kwamba imekwisha.
But you see like it is finished, I'm finished, I'm done.
Lakini Elisha anatufundisha kwamba
But Elisha teaches that
kuna kuona zaidi ya hapo.
there is seeing beyond that.
Hivyo Elisha anamwambia Mungu, mfungue macho aone
So Elisha told God, open his eyes,
ya kwamba tulio nao sisi ni wengi kiasi gani kuzidi walio nao.
that those who are with us are more than those who are in the army's camp.
Wakati mtumishi wake Gehazi anapambana na matatizo,
When these girls was fighting against the challenges, the problems,
Elisha yeye alikuwa anatafuta suluhisho kutoka kwa Mungu.
Elisha was looking for a solution from God.
Biblia inasema
The Bible says
Elisha akatambua malaika wamekuja kunisaidia,
Elisha recognized that the angels were right there to assist them.
alafu anashuka kuwatelemkia ikiwa imefika asubuhi. Anashuka kuwatelemkia majeshi ambayo yamewazunguka.
And therefore he has come to deal with those enemies.
Na unajua Elisha anamwambia Mungu, sasa
And now Elisha is telling God now,
can you have a deal?
if tunaweza kufanya, what do you, tunaweza tukafanya kitu fulani hapa, biashara fulani hapa. Mchongo, nadhani mchongo ndo mzuri zaidi.
Yes. Kwa Elisha anamwambia Mungu, tutengeneze mchongo mimi na wewe.
So can I have a deal? Can I have a deal? Yes.
Anasema sasa Bwana, iko hivi.
Now, Lord, it is like,
Wewe si uko nje na majeshi yako.
yep.
Wewe si uko nje na majeshi yako kutulinda sisi?
You are outside of these two protectors.
Ama Bwana, wapige tu na upofu kwanza.
So just strike this army with blindness.
Wapige na upofu.
Strike them with blindness.
Biblia inasema Bwana akafanya sawa sawa na neno la Elisha.
The Bible says the Lord granted as per Elisha's prayer.
Wakapigwa upofu wote.
They were struck by blindness.
Kuna vita hapo?
Is there any war here?
Kuna vita.
Is there any war here?
Ngoja nikwambie.
Let me tell you,
Kuna wakati unaomba kwa ajili ya msaada wa mbingu.
there are times you pray for heaven's assistance.
Mbingu inakuja pembeni yako,
Now the heaven comes around you nearby,
inatamani isikie neno lako.
and he wants that you may hear his word.
Unasemaje?
How do you respond?
Unaendelea kulia katika changamoto yako?
Do you continue crying in your... I want to tell you,
Wakati Elisha akiwa katika changamoto,
when Elisha was in that very challenge,
mbinguni hapakuwa na amani.
there was no peace in heaven.
Ndiyo maana kabla hajaomba Mungu anashuka na malaika zake.
No wonder before he prayed, God came down.
Alafu anatamani Elisha aseme jambo ili atende.
And he wanted Elisha to speak a word, and God would have done that thing.
Mnamwelewa Mungu huyu?
Do you not understand what God is doing here?
Afurahii unapopitia changamoto.
He's not happy when you go through a challenge.
Yuko pembeni anataka tu useme ili afanye.
He's just nearby waiting you to say a word.
Na unajua Biblia inasema hivi,
And the Bible says,
hawa Washamu wametoka kwao
the Syrians came from their place.
wanakwenda Dothan
They were going to Dothan
kumtafuta Elisha.
to look after Elisha.
Fungu la 19,
Verse 19.
Elisha anawaambia hivi,
Elisha says,
njia hii sio yenyewe,
this is not the way.
umji sio wenyewe, mliyemtafuta sio mimi,
This city is not the one. The person whom you are looking is not me.
twende nami nitawapeleka.
Let me take you to a place where you are looking for.
Yaani kwa maana nyingine anasema hivi,
In other way, he's saying,
sio mimi mtu yule mnayemtafuta,
I am not the one you are looking for.
sio mimi mtu yule.
I am not the one you are looking for.
Anamwambia njia sio,
He's telling them, this is not the way.
mnako kwenda sio huku.
The place you are not going is not this, it's not this place.
Elisha anawapeleka mpaka Samaria.
So Elisha is taking them to Samaria.
Rafiki yangu, nikwambie jambo moja.
My friend, I want to tell you something, one thing.
Njia unaopitia ni njia ipi?
Which way are you taking?
Hivi ni njia sahihi?
Is that the right way?
Biblia inasema ile njia ya kwenda uzimani si ni kubwa.
The Bible says, is the way to life a big way or a big gate that is seen, is it?
Si ni kubwa? Manake inaonekana. Biblia inasema sio kwamba ionekani,
The Bible says, not that it's not seen, it's not that visible, but those who see are few.
ila wanaoiona na wanaoingia ni wachache. Mahali fulani Biblia inasema
In another place, the Bible says,
kuna njia ambayo inaonekana ni njia machoni pa mtu,
there is one way which seems good in the eyes of man,
lakini ni njia ambayo mwisho wake ni mautini.
but it leads to destruction.
Mkristo mwenzangu,
My fellow Christian,
wale waimba kwaya,
those singers
kale kauzinzi ndani ya kwaya
are adultery in singing groups,
na unakuja kusimama mimbarani,
and you come and sing in this pulpit, that is not the way.
hiyo sio njia. Kijana ambaye umempatia binti wa watu mimba mtaani
And the person, I mean, a young man who impregnate somebody in the streets, it is a sin.
ni dhambi mara ya kwanza, alafu unamkataa,
And you reject her,
kosa la pili,
a second sin.
alafu uko busy kwamba Mungu akupatie bikira uoe.
And you are busy asking for God to give you a virgin.
My friend, it's not a way.
My friend, Rafiki. Hiyo sio njia, Rafiki sio njia.
Sio njia hiyo.
Is not the way.
Umeomba upate biashara,
You have prayed so that you can have a business, and you have secured a job.
umepata kazi, na unatambua kwamba una kazi ya kufanya kutegemeza kazi ya Mungu
And you realize that you have something to do to support the ministry, and you are not doing anything.
na ufanyi. Hiyo sio njia rafiki.
That is not the way, my friend.
Hiyo sio njia rafiki yangu.
That is not the way, my friend.
Hivyo Elisha anakuwa busy kuambia mnapotea, sio njia.
So Elisha was busy telling them, you are getting lost. This is not the way.
Mkristo mwenzangu, unatambua ya kwamba tupo katika kipindi cha mwisho,
My fellow Christian, we are in the end times.
lakini ufanye makusudi ya kuweza kupambania wokovu wako, kumkabili Yesu.
So you should make it a reason to struggle because of your salvation.
Unaishi maisha ya kawaida.
You are living just a normal life.
Nakwambia hiyo sio njia sahihi.
That is not a right way.
Na Elisha anamwambia pia,
And therefore Elisha is telling them,
mmekosea njia
you have gone wrong this way.
na hata mji sio wenyewe.
Even the place, the city is not the one.
Mji sio wenyewe.
The city is not the one.
Ukiwa nyumbani kwetu kule Bunda kijijini,
When you are my village in Bunda,
yani Bunda kwa ndani,
yes, just in, I mean, that village is Bunda village.
ukisikia Bunda mjini utasema huu ndio mji sasa.
When you hear of Bunda town, you be, okay, this is a city, okay, it's a town.
Ukifika Bunda mjini
When you come to Bunda town,
watakwambia umefika Musoma mjini.
they'll tell you, have you gone to Musoma town?
Bunda sio kitu, mji ni Musoma.
Okay, Bunda is nothing. The city is in Musoma.
Ukitoka Musoma
When you go out from Musoma,
watakwambia hivi, unapafahamu Mwanza kweli wewe au unapasikia?
they will tell you, do you know Mwanza or have heard of Mwanza?
Watakwambia mji uko Mwanza.
They'll tell you the city is in Mwanza.
Ukifika Mwanza
When you reach Mwanza,
watakwambia umefika Dar es Salaam Bongo kweli?
or they tell you, have you gone to Dar?
Wakiamini Dar ndio mji.
Believing that the city is in Dar es Salaam.
Durban City ni nini?
Or have you gone to Durban City?
It's more than Dar es Salaam, right?
Ni kubwa kuliko Dar, yani yule mji wa Durban ya South Africa.
Aliyoko London anasemaje?
When you're in London, how do you say all that?
Washington, New York.
New York, Washington, DC.
Hii yote ni miji yenye kuvutia, yenye maana.
These are attracting cities.
Lakini Elisha anasema hii sio miji.
But Elisha is saying, these are not cities.
Ngoja nikwambie rafiki yangu, kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21,
Let me tell you, my friend, in the Revelation of John 21, Revelation 21, the Bible says, behold, I see a city
Biblia inasema, tazama nauona mji ukitoka mbinguni kwa Mungu,
coming from God above,
umepambwa kama bibi harusi
adorned like a bridegroom,
aliye tayari kwa ajili ya mumewe.
ready for his groom.
Yohana anasema mji ambao barabara zake ni dhahabu.
John says the city that its roads are of gold.
Ndani ya mji hawahitaji jua, maana mwana kondoo ndiye mwanga.
Because in that city they don't want sun because Jesus is the sun.
Mji ambao Yohana anasema
The city that John says
Bwana atafuta na kufanya yote kuwa mapya.
that God, Jesus will wipe and make all things new.
Changamoto zote zitasahaulika.
All the challenges will be forgotten.
Mungu ataishi pamoja na wanadamu.
That God will dwell with the human beings.
Huo ndio mji ambao unauzungumzia asubuhi ya leo.
This is the city that we are talking about this morning.
Maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.
The dwelling of God is with God, with the human beings.
Lakini Elisha anasema tena,
But Elisha is saying again,
ili mfike katika mji huo,
so that we can come to that city,
mnayemtafuta sio mimi.
the person that you are looking for is not me.
Tuna tabia ya kutafuta watu katika maisha
We have this tendency of looking after human beings in life so that we can be connected.
ili tupate connection. Connection za kazi,
Work connections, or business connections, or business,
biashara, wa siasa pia hizo kuteuliwa na kwingineko.
political connection to be appointed, yes.
Wadada wanatafuta wanaume fulani hivi ambao
And girls looking for those kind of, yes.
wanaume pia wanatafuta mabinti fulani ambao,
And the men are looking for those girls, yes, yeah.
nataka nikwambie hao sio watu.
I want to tell you something. Those are not human beings.
Maana hata ukiwapata wao kwanza,
Because even if you get them at the first place,
kama Mungu hayupo pamoja nao,
if God is not with them, you have lost.
umepoteza. Elisha anasema ni kana kwamba tumpate kwanza Mungu,
So Elisha is saying, let us get at the first place God,
alafu hao wengine wafuate.
and the rest will be following the pattern.
Huyu Mungu tunampataje?
Where do you find this God?
Ukimuuliza Musa kitabu cha Mwanzo,
If you ask Moses, in Genesis, Moses, that is the creator.
Musa anasema Mungu ndiye muumbaji. Musa anamsema
Moses is telling us
wakati ambapo Mungu aliongoza wana wa Israeli,
that when God led the Israelites,
Mungu huyo alikuwa ni wingu mchana
he was a cloud in the afternoon
na miale ya moto wakati wa usiku.
and a pillar of fire during the night.
Uwepo wa Mungu ulikuwa kwa Waisraeli mchana na usiku.
So he was God of Israel in the night and during the day.
Hakuna siku aliwaacha.
No one day God left the Israelites.
Ukimuuliza Daudi atakwambia Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
If you ask David that the Lord is my shepherd, I will not want. I will not want.
Alimuexperience huyu Mungu kwa namna ya pekee sana.
He expressed God in a very beautiful way.
Ukimuuliza Suleiman
If you ask Solomon,
atakwambia mtu huyu ni hekima,
he's a man of wisdom.
mtu huyu ni hekima.
This is a wisdom.
Atakuongoza uishi maisha ambayo atakuwa na baraka kwa wengine pia.
He will lead you to a wise living.
Ukimuuliza Habakuki
If you ask Habakkuk
atasema ijapokuwa Mungu ni hekima,
that even if God is wisdom himself,
kuna kipindi ataona shida,
that sometimes look, you'll be perplexed.
utaomba
You pray
na alafu atakaa kimya.
and be silent.
Sio kwamba aoni,
It is not that he's not seeing, but he's saying, the way that I'm doing my things, you don't understand.
ila anasema namna nayotenda wewe ndio uelewi, ila nipo natenda.
But I'm here doing.
Na kwa namna hiyo Mathayo anasema hata katika changamoto ambayo tunadhani hatendi,
Because of that, and Matthew says, in the various challenges that we see, God doesn't act.
yeye ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi, yuko pamoja nasi.
He's Emmanuel, God with us. He's with us.
Luka anasema ni tabibu mkuu, yuko pamoja nasi.
And Luke says, he's a great physician. He's with us.
Tunapitia changamoto, bado anatuponya tu.
Yes, we are going through tribulation challenges. He's still healing us.
Mungu hajakaa kimya.
He has never remained silent.
Na unajua ukimuuliza Paulo anakuambia katika kitabu cha Matendo,
And he asked Paul in the book of Acts of Apostles,
hakuna jina lingine
there is no one other name
tulilopewa na damu juu mbinguni ama duniani
that have been given in heaven, on earth to be saved,
ambalo kwao litatuokoa
that will be saved,
isipokuwa jina la Yesu.
except the name of Jesus.
Jina la Yesu li heri,
The name of Jesus. A blessed name.
litatuongoza katika vita.
It will lead us in the wars and battles.
Tumeimba ni kama ngao vitani.
It is a shield in the battlefield.
Jina la Yesu ni tumaini la dunia.
The The name of Jesus is the hope of this global.
Haishii kuwa tumaini la dunia,
It doesn't end up by the great hope of this earth.
bado ni furaha ya mbinguni.
It is a great peace in heaven.
Kwa kulitambua hilo,
By recognizing that, Jude says,
Yuda anasema Mungu anatutegemeza,
God is strengthening us
anatushika katika utukufu wake.
in his own glory.
Katika utukufu wake huo,
In his glory,
Yohana anasema katika kitabu cha Ufunuo, tazama anakuja na mawingu, kila jicho litamuona.
John says in Revelation, behold, is quickly coming, and every eye will see him.
Na anakuja kufanya nini?
To do what?
Anatuchukua twende kwake
To take us home to his place, so that we can live with him.
ili tukaishi pamoja naye. Changamoto za maisha duniani
The challenges of this earth will end up here, so that we can live happily and peace.
ziishie hapa hapa, tukaishi kwa furaha na amani, ili zile package ambazo aliziandaa wakati wa uumbaji wa ulimwengu
So that the packages that he created during the creation, we may enjoy those packages.
tukapate kuzienjoy pamoja naye. Ila anasema lazima tutafute njia sahihi
But he says, you must first look for the right way
tuingie katika mji ule.
to get in that city.
Na tunatafutaje njia sahihi?
How do you look for that city, for that way?
Tumtafute yeye kwanza.
So that we may first seek him.
Tukimpata yeye, atatuongoza vyema.
When we get him, he will lead us wisely.
Njia yetu itakuwa salama, mbinguni itakuwa ni hakika.
Our way be right, and surely we get to heaven.
Bwana atubariki, atupe nguvu, tumtambue leo
May God bless us. Give us power and energy to recognize him today,
na kuamua kumtafuta na kumchagua.
so that we can look and look for him.
Bwana awabariki.
May God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana ni mwema. Weka
We have one question.
hapa. Hapa, tunaanza chini kidogo.
If you are blessed, please
Okay. Tena.
lifting it up, lifting it up, lifting it up, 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 up.
Tena. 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 Haya, maliza basi.
Oh, yes, can wave back.
Basi barikiweni sana.
Thank you. May God bless you.
Mgeukie jirani yako ili tumalize ibada yetu ya leo.
Can you turn to your neighbor so that you can
Mwambie jirani, jirani.
tell him or her, my friend, my friend,
Tabia ya kuchelewa kanisani njia hii sio.
that coming late in church is not the right way.
Jirani yo jirani.
My friend, my neighbor,
Tabia ya sio.
this way is not the right way.
Basi Bwana na atubariki tuchague njia iliyo sahihi.
May God bless us so that we can choose the right way in Jesus' name, amen.
Kwa jina la Yesu, amen. Wale ambao simame kwa ajili ya ombi la mwisho, na baada hapo walio katika zamu ya kutubariki kwa wimbo watakaribia, na tutakuwa tumefika mwisho wa ibada kwa mchana huu wa pekee, ili tuichague njia sahihi ya kurudi vipindi vya mchana.
Let's stand and prepare ourselves to come the afternoon sessions.
Jirani yo jirani, tabia ya kwenda kula ukichelewa kumaliza kula na kuchelewa kurudi vipindi vya mchana, njia hii
So let's go early and come early for afternoon session.
karibu kwa ajili ya ombi.
Tunaomba.
We want to pray.
Mtakatifu Mungu wetu wa mbinguni,
Our Holy Father in heaven,
tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema katika maisha yetu.
we thank you because you are good in our lives.
Hata katika kutokufaa kwetu
Even in our unworthiness,
bado unatufanya tustahili machoni pako.
you make us worthy before you.
Tusaidie mchana wa leo
Help us this afternoon
tuweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi katika maisha yetu,
so that we can make right decision in our lives
ya kutambua njia iliyo sahihi
by recognizing the right way
na kuamua kukufuata wewe katika maisha yetu yote.
and deciding to follow you in our lives.
Asante maana utakuwa pamoja nasi.
Thank you, Lord, because you have been with us.
Tuwe tena mchana kwa vipindi vingine.
Bring us in the afternoon for another session.
Asante kwa ahadi yako ya kuja mara ya pili.
Thank you, dear Lord, for coming for the second time.
Tupatie heshima tuweze kuirithi ahadi na kuirithi nchi pia.
Give us our desire to inherit the kingdom and be members of that city.
Tunaomba na kushukuru. Amen.
We pray and giving thanks. Amen. Amen.
Mwinjilisti James Venance amekwisha kusema na kila sikio limesikika.
Kila sikio limesikia kile ambacho mtumishi amekwisha kukisema. Naam, napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru wewe mtazamaji wetu ulioungana nasi tangu mwanzo mpaka mwisho wa ibada ya siku ya leo. Sikia hii. Mwisho wa ibada ya siku ya leo ni mwanzo mwingine mizuri ya sabato njema ijayo. Hivyo nipende kuchukua nafasi hii kukaribisha mtazamaji wetu, usisite kuungana nasi katika sabato ya wiki ijayo. Mungu akubariki. Ulikuwa nami mtangazaji wako Mafuru Bigambo, nyuma ya kamera na mturusha matangazo yetu ni Pizo Eliud akishirikiana na Kichogo Sereka. Mwenyezi Mungu akubariki.
Wanafunzi pamoja na wageni wote, huduma ya chakula itakuwepo chumba cha pili. Karibuni na wote mnakaribishwa.
The students and the visitors will be having lunch in the other room. Please don't go away. Remain behind. Thank you.